Yesu.
Haya, mnaenda Yohana, halafu na mimi nafika huko Yohana. Akienda Yohana na mimi Yohana, twende.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ehe, asante. Ndio,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe, hebu mtu aende 14.
Nasikia na 14.
Utaenda wapi pengine? Wapi utakimbilia? Nyumba ishazungushwa senyenge.
Haya, kuna kitu nataka kuna swali.
Ngoja sasa namaliza. Nyumba ishazungukwa senyenge, iko na stima kwa geti, kwa ukuta, kuna mbwa, kuna watchman. Utapita wapi kama si 14? Soma hiyo andiko, twende.
Inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe, asante. Ehe, ehe, hebu mpe ndio andiko umetoa wewe, siingilii.
Adaye.
Yeah.
Maana yako nini?
Kwa sababu anauliza kuhusu neno. Neno ni nani na neno ni nini?
Wewe ndio unauliza.
Na kuuliza sasa, nataka unijibu.
Asante. Sasa mpe huyo Mwanzo 1:1, neno ni nini?
Mwanzo ni 1:1.
Ehe,
Ajue neno ni nini.
twende.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ehe, mpe Mwanzo Mungu kafanyaje?
Adaye.
Aha. Aliumba neno, liumba
Hebu rudia tena. Wewe huku unasoma na huku unasikiliza, ndio tatizo.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ehe, ndio mpe Mwanzo Mungu kafanyaje?
Aliumba mbingu na nchi kutumia neno.
Kutumia nini? Hiyo neno ya nani?
Neno lake.
Nani?
Neno bado ukiendelea mbele kwa Yohana utapata neno ni nani?
Asubiri. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na kutumia nini?
Nchi. Neno.
Hilo neno la nani?
Neno ni la Mungu.
Asante. Mpe huyo, namaliza.
Enda Yohana 2.
Mbili ngapi?
Hiyo 1:2, endelea.
1:2, endelea. Tusikubane na maandiko, twende.
Inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe, ndio. Ehe, hakuna kabisa, halina shaka,
Iko sawa hapo kabisa.
iko sawa kabisa, haina shaka
Enda 3 mpaka 4.
tena. Hey, utamaliza mabucha, nyama ni ile ile tu. Twende. Ehe,
Inasema ndani yake ndimo ulimokuwako uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
ndio. Ehe, ndio. Aya, mpe. Una maana gani na hilo andiko?
Ninafika kwa nuru.
Ehe, naam.
Uzima ilikuwa na neno.
Manabii wote wa Mwenyezi Mungu walivyotumwa na Mungu duniani wote walikuwa ni nuru.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu ni nuru.
Ni ukweli, ni ukweli.
Asante. Yesu ni nuru.
Aha.
Muhammad pia ni nuru, lakini hatuwezi kusema kwa sababu Muhammad ni nuru, yeye ndiyo Mungu.
Aha.
Si kweli. Sura ya 5 aya ya 15, tuthibitishe hayo. 5:15 Qur'ani, kisha nirudi kwa Biblia. Muhammad pia ni nuru. Twende. Muhammad Mungu amemuita kuwa ni nuru. Yeye Mwenyezi Mungu pia ni nuru. Qur'ani pia ni nuru. Sasa Qur'ani ikiwa nuru, useme Qur'ani nayo ni Mungu, inaingia akilini. Sura ya 5 aya ya 15.
Aya sadaka inasema, enyi watu wa kitabu,
Nini? Enyi watu mliokipewa kitabu nyie,
amekwisha kufikieni mtume wetu anayekudhihirishieni mengi mliyokuwa mkiyaficha katika kitabu,
ehe, kuna mengi mlikuwa mkiyafukia fukia katika vitabu, leo tunaweka hadharani mchana kweupe. Teremka.
na usamehe mengi.
Yeye Bwana Mtume Muhammad anasamehe mengi.
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe, takbir!
Allahu Akbar.
Muhammad ni nuru, hawezi kuwa Mungu kwa kusema kuwa ni nuru. Hebu nipigie kitabu cha Marko, Marko 11:1, atuambie na hapo pia,
Marko 11:1
atuthibitishie na hapo Marko 11:1, haraka haraka, maiki inatakiwa, twende.
inasema hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni,
Ehe, asante. Akaukabili mlima wa Mizeituni,
aliwatuma wawili katika wanafunzi wake,
alikuwa na wanafunzi wake wawili, akawateua akawatuma. Ehe, nini?
akawaambia, nendeni mpaka kijiji kilichowakabili, Na katika kuingia ndani yake, mara mtamuona mwana-punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado.
Asante. Ehe. Asante. Huyu mwanapunda hakuna mtu alishawahi kumpanda. Teremka.
Mfungueni,
Kamfungueni mwanapunda, kisha mumlete mwanapunda.
kamleteni.
Teremka.
Inaendelea na kusema, na mtu akiwaambia,
Na ikiwa kuna mtu atawauliza chochote,
mbona mnafanya hivi?
mbona mnafanya hivi?
Semeni,
Waambieni watu watakaoulizeni,
Bwana ana haja naye,
Yesu ako na haja ya mwanapunda. Teremka.
na mara atamrudisha tena.
Mara atamrudisha tena, mpe.
Anaye.
Unasema Yesu ni Mungu.
Bado hukumaliza Yohana.
Ya, tumalize Yohana.
Yohana maliza kutoka 7, usikie vile John alisema kuhusu Yesu. Alikuwa anaongea kuhusu mwanga, huyu nuru ameeleza hapo chini.
Hiyo haina shida, mimi nimekubaliana na wewe, nimekubaliana naye kwamba Yesu alikuwa ni nuru, Muhammad pia ni shida.
Lazima tujue Yohana huyu alikuwa anaandika kuhusu nani. Tuendelee. Yeah. Ni nuru. Nuru.
Iko wapi?
Sawa, tukiendelea mbele, huyu nabii John alikuwa anaongea kuhusu Yesu kwanza, tukubaliane hapo ndio niende mahali ingine.
Tuendelee mbele. Tutamsikia kwanza kile atakachokisema.
Yeah.
Baada ya kusema tutakubali kwamba anaongea kuhusu Yesu ama mambo yake.
Yeah. Yeah.
Asoma
Sawa.
ngapi ngapi? Wewe 17:1 Yohana kama anatafuta mpendelee.
Nitakuwa na heshima na maneno.
Inasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Asante. Ehe. Nani? Ndio. Ehe. Ndio. Mpe.
Anaye.
Yesu anasema saa imekwisha kufika. Anamuita nani?
Baba.
Huyu baba ni nani?
Mungu.
Amtukuze mwanaye. Huyo mwanaye nani?
Yeah.
Kwa hiyo kuna nani?
Huko juu kuna Baba, kuna Word mwana, bado ni mwangaza.
Chini kuna nani? Haya, mpe malize. Twende sasa.
Swali ni ngoja kwanza tuelewane kitu kimoja.
Haya basi.
Nikisema neno, kwa mfano umehuduma mtu mmoja hapa, ukamwambia nakutuma kule, hakikisha ya kwamba hao wamehama.
Ndio. Ehe. Ndio.
Wewe umemwamuru, umepeana order, si ndio?
Ndio. Ndio.
Neno la nani nafanya kazi ya huyu mwenye ametumwa ama wewe?
Lile huyo ametumwa ndio litafanya kazi.
Lenye limetumwa inafanya kazi.
Subiri sasa. Kwani wale wanaotakiwa kuhama wamemsikiliza yule aliyetumana ama yule aliyekuja kutumwa?
Yeah. Kuna uhusiano katikati.
Narudia tena, umeniuliza ikiwa kuna oda imetoka juu, ukasema bwana, hawa jamaa hawalipi hii nyumba, na wewe ndio kiateka, nenda kawaambia wafanyeje?
Yeah. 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 Wahame.
Nani kawaambia wahame?
Huyu mtu mwenye ametumwa,
Neno la nani limefanya kazi?
neno la yule mwenye ako juu. Kwa sababu gani? Neno si ya huyu.
Si ya nani?
Hata ukienda kotini utasema ya kwamba mimi nilikuwa nimetumwa.
Umetumwa eh?
Nimetumwa, nimetoka kwa High Court.
Ngoja sasa, mimi nimetumwa nikaibe na nikaiba, na nani anafungwa?
Yeah. Yeah. Ukisema mwenye amekutuma wote yule atafungwa pamoja na wewe.
12, 12:24, 12:24 Yohana.
12:24 Yohana. Huyu jamaa mjanja sana. Neno litakalofanya kazi ni ile ambayo imepelekwa kule, sio oda kutoka juu. Hiyo juu anaweza kataa, akasema mimi sijakutuma na ushahamisha watu, alafu wewe unaelekea hii mambo ya kubomoa bomoa, wewe umehusika sana kuwahamisha watu walioko karibu na mto, maana wewe oda imetoka siku nyingi, lakini mpaka leo sasa 14
12.
12
12:24 Yohana.
12:24 inasema, amina amini nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Maliza. Ehe, nini? Ehe, ndio, naam, ehe, maliza, naam, ehe, naam,
Inasema yeye aipendaye nafsi yake hataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ataifanyaje? Maliza, ehe, ndio, mpe nafsi yako unaipenda,
Anaye.
Nampenda kabisa nafsi yangu kabisa.
unaipenda. Yesu anasema usifanye nini nafsi?
Lazima usalimishe nafsi yako.
Uisalimishe nafsi.
Yeah.
Uko tayari kuisalimisha nafsi?
Mimi nimesalimisha tayari kitambo, si kabisa.
Ushasalimisha nafsi. Kwa hiyo kumbe wewe ni Muislamu eh?
Sijakataa kwa sababu ngoja kwanza, Islamic ni dini, Ukristo ni dini.
Eh. Asante.
Kila mtu lazima kuwe na mahali anajisalimisha.
Umesema Uislamu ni nini?
Yesu pia anasema hata ng'ombe anajua zizi la mwenyewe, huwezi enda zizi la wengine.
Asante sana, uko vizuri. Sasa tumalize kesi. Mpaka sasa hivi una imani Yesu ni Mungu?
Yesu ni neno,
Sio nani?
ako na majina mingi. Ukienda
Wakati unakalia kiti kaka,
moja ile tumesoma, Yesu ni neno, ni mwanga.
haina shida, twende vizuri.
Yeah.
Wakati unakalia kiti kabla ya mafundisho ulikuwa unasema Yesu ni nani?
Yeah. Yeah. Yesu ni mwana tena ni Mungu kwa sababu imetajwa,
Unahama tena. Wakati unakalia kiti ukasema Yesu ni Mungu.
bado nakubali na wewe. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanafukuzwa Egyptians, hawakuenda ya kwamba tumefukuzwa na masojaa, tumefukuzwa na nani? Herode the King. Na wenye walikuwa wanakimbiza hawa ni nani? Hawa wanajeshi. So nikisema neno ya Herode,
Hivi kuna wakati Mungu alikuwa na miaka 12?
Kuna kitu hujajua.
Kabla ya kujua nauliza tu,
Mungu alikuja, Yesu alikuja kwa mfano wa binadamu.
sina shida na hilo, hilo litashughulikiwa na daktari wake.
Ngoja ya alafu ni yeah,
Nataka tu tumalize. Kwa mujibu wa andiko hilo, kuna wakati Yesu alikuwa na miaka ngapi?
12.
Kwa akili yako na muogope Mungu. Kuna siku Mungu alikuwa na miaka 12.
Ilikuwepo, lakini Mungu hana mwaka.
Mungu kuna wakati alikuwa na miaka 12.
Mungu kwa saa moja ni kama mwaka 80 ama 100.
Haya, mtende. Sasa kubishana na Biblia.
12 kwa hesabu ya dunia.
Haya, mpe aendelee. Mimi nataka ubishane na Biblia, twende.
Inaendelea na kusema na alipopata umri wake wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu anayo.
Ehe, ndio, maliza. Ehe, naam, ehe, mpe. Nani huyo?
Mtoto Yesu
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa mtoto.
alikuwa mtoto, na ngoja, si ati Yesu nakupea andiko ingine, alikuja, alikuwepo hata kabla ya kukuwa mtoto, alikuwepo.
Ogopa Mungu. Subiri namaliza, subiri sijamaliza. Andiko limetoa mimi, usijali. Aya, subiri. Andiko linasema yule mtoto nani?
Yesu
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa ni nani?
alikuwa mtoto.
Ogopa Mungu. Kuna siku Mungu alikuwa mtoto
Mungu hajakuwa mtoto, Mungu hajakuwa mtoto.
eh? Takbir! Mpende.
Na Yesu ngoja, na Yesu mwenyewe unasema wakati ambapo alisema hekaluni ya kwamba hata Ibrahim naita baba yetu, alifurahia akiona wakati wangu.
Haya, maliza mpe. Ehe, naam.
Na ukamjibu vipi?
Haya, mpe amalizie.
Hata miaka yako itafika 50.
Haya, maliza, mpe amalize.
Wacha kufuata ile ya Wayahudi, fuata hii
Mpe amalize. Tunaenda vizuri. Kuna mahali akili ya kibinadamu inafika mwisho, kwamba hapa kweli natetea Mungu wa Yesu, lakini hapa nitakufuru. Yesu anasema kuna wakati alikuwa umri wake ni miaka 12. Nikamuuliza jamaa yangu, je, kama kweli unamwogopa Mwenyezi Mungu na uko na itikadi ya kusema Yesu ni Mungu, je, kuna wakati Mungu alikuwa na miaka 12? Akasema haiwezekani. Kuna wakati Mungu alikuwa mtoto, akasema hilo pia halifanyeje? Haliwezekani. Twende lingine, teremka. Aha.
Inaendelea na kusema, inaendelea na kusema yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake.
Maliza. Aha. Ndio. Nao. Aha. Mpe tena. Wazee wa nani?
wa Yesu
Kumbe Yesu ako na akina nani?
wazazi.
Ako na wazazi.
Yeah.
Muogope Mungu. Haya utakayosema leo yatakuja yathibitishwe mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli
Namaliza. Kuna wakati Mungu ako na wazazi.
Yesu hakukuja kwa akili yako. Bible imeleta takufungulia.
Sisemi Yesu, nisikilize andiko.
Ngoja.
Yesu inasema hivi, wazazi wake nani?
Iko hivi, kila kitu yenye Isaya amesema pale 9, mtoto atasaliwa, amekuja amesaliwa. Na ukienda kwa maneno yenye malaika alileta, alisikia kila kitu kulingana vile atasaliwa yote, atasaliwa kama binadamu.
Swali kidogo tu hapo.
Na swali tena,
Hapo wazazi wake nani?
Hao ni wazazi wa dunia wa Yesu.
Wa nani? Kwa hiyo Yesu alikuwa na kina nani?
Hao wazazi wake walikuwa Bikira Maria na Joseph, wazazi wake.
Walikuwa kina nani kwake? Kwa hiyo Mungu ako na wazazi?
Ana wazazi.
Hana wazazi.
Na Yesu pia amekataa.
Teremka.
Ngoja, Yesu pia amekataa akiwa msalabani, akasema ya kwamba wafuasi wake akamwambia, angalia mama yenu ndio huyu, na wafuasi wake kama mama yenu ndio kubwa, kisha alikataa.
Ndio. Ehe. Uko aendelea kusema.
Endelea kusoma mbele.
Soma sasa, amekubali. Jamani, kweli nautetea uungu wa Yesu, lakini ikifikia hapa, Mungu kweli hajawahi kuwa na wazazi. Tunaing'oa imani ya kusema Yesu ni Mungu. Maliza.
Inaendelea na kusema yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Nini? Ehe. Teremka. Maliza.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa.
Na teremka. Ehe.
Wakawa wakimtafuta jamaa zao na wenzao.
Na ehe. Maliza.
Na walipomkosa
Walipomkosa Yesu, wakarudi tena katika mji wa Yerusalemu, huku wakiingia majumbani wakimtafuta Yesu.
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio. Maliza. Na ehe, na wote
Na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na maajabu yake.
maliza. Twende.
Inasema na walipomuona
Walipomuona hekaluni walishikwa na butwaa.
walishangaa, na mama
Nani?
yake
Na nani huyo?
Mama yake, endelea.
Mama yake nani?
Mama ya Yesu.
Kwa hiyo Yesu ako na nani?
Hii ni mama yake ya kidunia, ataeleza mbele yako.
Usijali, mama
Anakataa huyu mama yake, acha iendelee.
nitamaliza hiyo hoja. Mama ya nani huyo?
Mama ya Yesu,
Kwa hiyo Yesu ako na nani?
mama yake.
Ogopa Mungu. Mungu anaweza kuwa na mama.
Mungu hana mama.
Takbir! Maliza, maliza. Tunang'oa imani hiyo ya kusema Yesu ni Mungu. Twende.
inasema na mama yake akamwambia, mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndio. Nini? Mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Nini? Ndio. Mpe alikuwa akitafutwa na wakina nani?
Anayo
Mamake na babake.
Mungu ako na mama na baba?
Hakusaliwa kama bibi na bwana vile unafikiria.
Nauliza tena, Mungu ako na baba na mama?
Hakuna binadamu anasaliwa bila mwanamke na bibi kulala pamoja. Hakuna binadamu yote anasaliwa bila baba na mama kulala pamoja. Toa kwa akili yako. Yesu babake Joseph hakulala na Maria wazae mtoto.
Rudia hayo maneno yako.
Sasa haya ni ya dunia.
Hebu rudia tena, hakuna nini?
Hakuna binadamu anaweza saliwa bila mbegu mbili kuletwa pamoja, hata kama ni mnyama.
Ehe, ndio. Ndio. Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia ni ukweli, nitaheshimu.
Utaheshimu Biblia? Utakubaliana naye?
Malaika ameleta neno.
7:1 Ibrania nishuke. Wewe unasema maneno hayo, yuko kinyume hapo, msikilize. 7:1 Ibrania.
Haya, 7 Ibrania.
Tena jamaa anasema tena kwa ulimi mkali kuthibitisha hakuna mwanadamu anaweza zaliwa bila mbegu mbili. Sasa wewe na Biblia leo tujue, twende 7:1 Ibrania.
Apige Biblia leo. Haya, sadaka inasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani mkuu aliye juu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akawabariki, ambaye Ibrahimu alimgalia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Nini? Teremka. Na ehe, maliza. Na ehe, ndio.
Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Nani? Moja, mbili, nini?
Maana yake
Na tatu, mpe.
mfalme wa amani. Hana baba.
Hana nani huyo?
Baba
Kuna mbegu ilitumika hapo?
haionekani hata kwao,
Takbir! Mpe amalize.
hata kwao hakuna
Haya, mpe amalize, twende.
Inasema hana baba, hana mama, anayo
Moja, mpe. Hana nani huyo?
mama wala baba.
Mbegu zilitumika.
Kuna kwao nipatie
Haya, mpe amalize, twende.
Inasema hana baba, hana mama, hana wazazi,
Ehe, hana mama, hana wazazi.
Hana mwanzo wa siku
Ndio, ndio.
Zake.
Maliza.
Wala
Leo mwisho wa uhai wake.
Maiki kaka,
Anayo.
Yeah.
amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Yeah, amen.
Asante. Uko na swali la kuuliza?
Hapo kuna mahali umeenda si mzuri sana kwa heshima. Kwa sababu gani?
Naam.
Tukiongea huyu wa Salem, huyu mwenye alibariki Ibrahim.
Nataka tuende kwa swali lingine, kwa sababu walimu wanatungoja nao wanataka kidogo watabaru kuichoma.
Yeah.
Twende kwa swali lingine. Yaani wewe ukizungumza na mimi sisi hatufaidiki.
Sawa.
Wewe, lakini wanaotusikiliza ndio wanasoma zaidi.
Sawa.
Swali lingine.
Sasa wakati umefika hapo kwa huyu nabii alikuwa
Nataka tuende swali lingine.
swali lingine, nataka ningependa unisomee Hebrews Waebrania 1:4 mpaka 13, tujue kitu kidogo hapo, kwa sababu pale haya ya kwanza mahali umetoka pale kwa nabii imeelezwa kwa Ufunuo 12, kuna majina yote imewekwa hapo mpaka kwa jina la Yesu kwa crown yake iko na mambo mingi, hata kuna mwenye anajua isipokuwa yeye mwenyewe.
Naam. 1:4 Waibrania Haya, asante sana. Ushasema. Wacha isome. Umefanya vizuri, wacha isome. Haya, bwana Saidi, chukua chombo.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Ibrania 1:3.
Anasema 1:4 inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
1:4, soma.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mpe. Huyu anayezungumziwa ni nani?
Huyu walikuwa wanaongea kuhusu Yesu,
Amefanywa kuwa mkuu kuliko nini?
malaika wote,
Yaani Yesu amefanywa mkuu kuliko mala.
malaika wote.
Umesoma kitabu gani?
Ibrania.
Mpe Waebrania 2:9.
Waebrania ni 2:9. Inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika.
Mpe. Waebrania amesema Yesu amefanywa mdogo kuliko nini?
Alikuja akiwa mdogo kuliko malaika.
Brother, umesoma 4:1, Yesu amefanya mkuu kuliko malaika.
Baadaye
Mimi sijatoka kwenye Ibrania. Kwenye Ibrania wametuambia Yesu amekuwa mdogo kuliko nani?
ilikuwa hivi, alikuja akiwa mfano wa mfanyakazi, nitakufungulia, akiwa mdogo kabisa.
Rudia andiko.
Ndugu yangu, kwani umesoma kitabu gani?
Ibrania, Ibrania,
Na mimi nimesoma wapi? Ina maana vinagongana.
kuna kitu upati
Sasa mimi ndio mpe asome, mpe asome, mpe
wewe ndio mwalimu, kuna kitu wewe ndio upati. Bible haiendi hivyo.
Rudia 8.
asome. Imani kanisani, mwalimu, imani kanisani, habari kuandisha magazeti, malalamishi kotini, hapa ni maandiko.
Inasema hivi, naam, hapa Biblia Qurani.
Kwenye Biblia hiyo, soma kwenye Biblia, alafu nitakupa kitu je itokea kusikia tangu nazaliwa.
Aya inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika.
Ndio. Soma ile ya kwake kwanza.
Aya inasema hivi, amefanyika bora yeye kupita malaika kwa kadri ya jina lile alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ndio. Ndio.
Inasema kwa maana alimwambia malaika yupi, wakati wowote ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndio. Brother, huyu Yesu amefanya bora kuliko malaika.
Yeah.
Unapofanya bora, bi maana wewe ni mkubwa, umepewa cheo, sio?
Yeah.
Tukakubaliana ni nani?
Yes.
Ehe. So tunachukua kwamba huyu Yesu amefanya bora akawa mkubwa kuliko nani?
Malaika wote.
Ikawa ukiwa mkubwa umesimamia mpaka umesimamia nani? Malaika, sawa?
Yeah.
Aya, mpe sasa, usinikimbie. 2:9 sasa.
Aya 2:9 Waibrania inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika.
Ehe. Mpe huyu ambaye amepewa cheo akawa ni mfalme wa malaika, inasemekana amefanywa mdogo hata kuliko nini? Imezimika.
Napata.
Sasa umenipata.
Amefanya mdogo hata kuliko nani?
Malaika kwa wakati kidogo. Aendelee kusoma, usirukeruke, asome hapo chini kwa wakati kidogo chini yake. Msome.
Haya, inasema hivi aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu.
Ndio. Mpe.
Anayo
Huyu aliyefanya mdogo ni nani?
Yesu.
Na yule aliyetuambia alikuwa mkubwa malaika nani?
Yesu bado.
Nimesoma kitabu gani?
Umesoma 1 na 2.
Sikiliza. Wewe umetoka kwenye kitabu gani?
Ibrania.
Na mimi nimetoa wapi?
Ibrania.
Ningelikuwa nimetoka kwenye Mathayo, ungeniambia nimeruka kwenye kitabu kingine.
Sijapinga.
Hujapinga.
Endelea chini yako ya hiyo yako.
Yaani hapo chini unapotaka kwenda, mwalimu mpe.
Soma hapo chini yako.
Mpe.
Haya, inaendelea na kusema kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwamba neema ya Mungu ionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Ndio.
Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili ya njia ya vitu vyote vimekuwapo
Ndio.
akileta wana wengi waliofikia utukufu, kumkashifu kiongozi mkuu wokovu wao kwa njia ya mateso.
Ndio.
Inasema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Mpe. Asome mpaka wapi?
Ameenda vizuri.
Ameenda vizuri. Sasa subiri hapo.
Alipatwa mdogo kivipi?
Subiri hapo. Huyo aliyefanywa mdogo kama malaika alipatana na nini? Na mauti, sawa?
Ndio.
Akawa amekufa kweli.
Ndio.
Huyu ambaye umetuambia ni Mungu kweli, ambaye ni Yesu, huyo Yesu Mungu alipatana na mauti akafanya nini?
Ndio. Akakafa.
Sasa ina maana Mungu wake alikufa, Mungu wetu Waislamu hajakufa. Nani aliye mkuu kuliko mwingine?
Haiendi hivyo.
Haiendi hivyo, mpe huyo.
Watu bonda kusomea.
Mpe. Mpe maiki. 6:16 Timotheo wa kwanza. Wewe kifo cha meno utapatikana leo. Hapa hakuna kupiga ndombolo. Wewe Yesu nakupenda, najua wewe ndio ndume kanisa. Hapa hakuna kufurika kanisa. Na mwalimu wangu amekwambia hapa, askofu, Buruda, Shemanzi, mama kwaya, mpige kengele. Hiyo kiti moto. Soma.
Inasema ambaye yeye peke yake.
Brother, naomba nikusalimie naye pia. Wewe uliovaa kofia redi. Hata brother wewe wa Ingwe bwana, wewe wale tano. Niaje bro? Unaitwa nani?
Naitwa Muli.
Moli. Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wa kweli au uongo?
Kwa kweli.
Mwalimu.
Naam.
Hebu mpigie Petro wa kwanza. Mpigie Petro wa kwanza 4:16.
4:16.
Changamka alafu tumtolee jamaa Mungu wake kafa msalabani.
Inasema lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo,
Ukiwa wewe ni mtu ni Mkristo, Basi msalimie mwalimu wangu kama ni Mkristo wa kweli.
asione haya.
Hebu mkaribishe. Sasa ndugu yangu, hebu mpe maiki. Brother, mwalimu wangu aliyetoka hapa kuna kitu amefundisha, lakini sijui kama ulikuwa umekielewa.
Yes.
Hivi unasema Mungu huyu Yesu ambaye ni Mungu kafanyeje?
Nilikuwa naomba kabla hujafika hapo ndio nijibu swali lako. Soma hiyo Ibrania 1:6 mpaka 12. Kuna kitu nimeomba hapo lakini usomi.
Yaani ndugu yangu, sisi tunasoma full stop.
Not mbona unakamaita full stop na mimi yangu naabudu nasema hii ni Bible yako hali Bible nasema full stop.
Safi kabisa.
Mbona sijasema Quran ni full stop? Neno la Mungu sio matusi.
Unajua subiri, unajua hujanielewa. Hujanielewa. Nilichokisema inafaa unatoa andiko kama hili tunaenda kwa point.
Kwani mwenye aliandika haya yote ni mimi.
Hatusomi kama tunasoma. Unajua kama ni habari.
Mwenye aliandika haya yote ni mimi.
Unasemaje? Unasemaje?
Sio mimi mwenye aliandika.
Unasemaje?
Wacha tusome tupate.
Unasemaje? Mpe 5:30 Methali.
5:30 Methali.
5:30 Methali. 5:30 Methali.
Haya, sadakta. 5:30, kitabu ni cha Methali. Nasoma kama ilivyoandikwa. 5:30 23 mwisho wako.
Ngapi? 35.
35 basi.
Yaani brother, sikiliza, mimi naenda kwenye point, natoa point, nimemaliza.
Lakini unataka tusome Mathayo 1:1 mpaka 20 na ngapi? 23. Mwalimu, mwalimu, Umeko kwa Methali?
Naam, nipo. Niko kwa Methali.
Mpigie 1:28 kabla hajaondoka.
1:28.
Methali.
Methali 1:28.
Ndio. Ndio.
Kitabu ni cha Methali.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Ndio.
1:28. Inasema ndipo
Mwalimu, 1:28 Methali.
Inasema ndipo watakaponiita.
28:1. Alafu na moja ndugu yako pia naenda.
28:1.
Ndio.
Aya sadaka 28:1 inasema hivi. Wokovu waovu
Mwalimu, waovu hukimbia bila kufanyeje?
Wasipofuatiwa na mtu.
Unaona, mwovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, ndio
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Yaani mtu mwenye akona haki anakuwa mjasiri kama simba. Mimi nimesimama hapa, ametoa andiko katika Waebrania akasema kwamba Yesu amekuwa sijui ni mkuu, amesimamia malaika. Nimerudi katika Waebrania nikatoa andiko, Yesu amefanya mdogo hata kuliko malaika. Mimi ametoa andiko kwenye point, tumesoma tumemaliza. Mimi nimerudi kwenye andiko, nimetoa point, andiko limesoma kwenye point, nimemaliza. Anasema tusome Waebrania kutoka mwanzo mpaka ishe mwisho. Ndio maandiko mengine hapa tukisema tunaanza kuyasoma kutoka mwanzo mpaka tumalize mwisho, haki ya Mungu tutakimbiana.
Kweli.
Lakini kwa sababu ya faida na kwamba anatusikiliza, mwalimu alikuwa ametoa 6:9 Isaya.
Na kweli
Hii andiko linatumika sana kanisani.
kabisa,
Hebu toa swali andiko tuweze kulivunja leo, na siku nyingine mwalimu amesema hata itolewa tena.
kweli. Isaya ni 6:6. Haya inasema hivi.
Ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Ndio. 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 Huyu mtoto jambo la kwanza ataitwa mshauri wa ajabu. Na Mariamu alipomzaa Yesu, sijapata mahali amemwita mshauri wa ajabu. Mariamu alipomzaa Yesu alimwita nani? 1:21 Mathayo.
1:28.
1:21.
1:21 inasema hivi, naye atazaa mwana,
Ndio. Mariamu anayetazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu.
naye atamwita jina lake nani?
Yesu
Na katika Isaya amesema ataitwa nani?
ni mshauri wa ajabu.
Rudi katika Isaya mwalimu.
Isaya
Ndio maana mwalimu amesema ile andiko linatumika, lakini anatumia kimakosa.
kweli inasema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Soma mwalimu. Ati Mungu mwenye nini? Huyu alipotoa amesema Yesu ni Mungu mwenye nini?
ati nguvu.
Rudi katika Luka 22:43 tuone kama ni Mungu mwenye nguvu.
Kitabu ni cha Luka
43.
22:43.
Ndio.
Haya inasema hivi, malaika kutoka mbinguni,
Yaani Yesu kuna wakati alikuwa amefanya kazi ametoka, ameketi mahali, ndio.
malaika kutoka mbinguni
Malaika akashuka kutoka mbinguni
akamtokea akamtia nguvu
akamtokea akamtia nani nguvu?
Yesu
Na tuambie ni Mungu mwenye nini?
na mwenye nguvu
Swali liko hapa la kimsingi, ni nguvu gani zilimwishia Yesu ambaye ni Mungu? Na huyu Mungu aliyetumana malaika mtie nguvu alikuwa Mungu yupi? Mwalimu, umenielewa?
kabisa.
Rudi katika 6:9, ile andiko siku nyingine haitaitolewa tena.
Haya inasema Baba wa milele, Baba wa milele
Nani? Baba wa milele. Hivi leo Yesu kama kafa, Yesu kashaondoka, hayupo tena.
aondoka, hayupo.
Ehe. So huyu Baba wa milele inakuwa ilishaondoka. 7:11 Ufunuo.
7:11.
Ndio.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo 7:11 inasema hivi, hii inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kiti cha enzi wakamsujudia Mungu wakisema, amani, baraka na utukufu na heshima na shukrani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Na malaika wote ndio, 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 ndio. Wakisemaje? Ehe, amani, ndio, na heshima na shukrani zina nini? Ehe,
Amina.
yaani Mungu anaishi milele na milele.
Amina.
Na hapo unaambia Mungu mwenye Baba wa milele.
Ati Baba wa milele.
Maliza 6:9 Mathayo hiyo Isaya.
Inasema mfalme wa amani.
Mfalme wa nini?
Wa amani.
Yaani Yesu eti ni mfalme wa nini?
Wa amani.
10:34 Mathayo.
10:34 kitabu ni Mathayo.
Hiyo andiko halitaitolewa tena siku nyingine.
10:34 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Yesu anasema msidhani ya kuwa mimi Yesu nilikuja kuleta amani duniani.
La, nilikuja kuleta amani.
La, Yesu anasema nini?
Sikuja kuleta amani.
Na pale tumeambia Mungu mwenye nini?
Ati mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Yesu anasema sikuja kuleta nini?
Amani.
Sasa sikiliza alichokuja kuleta ndio itakumaliza.
Bali
Bali nini?
Upanga.
Yesu alikuja kwa nini?
Kuleta upanga.
Alikuja kwa upanga. Palipo na upanga pana amani.
Hamna amani.
Teremka chini hapo.
Inaendelea kusema, kwa maana alikuja kumfitina mtu na babaye.
Ndio. Yesu jambo la kwanza alikuja kumfitini mtu na nani?
Na babaye.
Teremka.
Na binti na mamaye.
Na binti na nani?
Na mamaye.
Maliza.
Na mke na mkwe mtu.
Na mkwe na mke Mke na mke mtu.
mtu.
Hiyo ndio vitu ambavyo alikuja kufanya. Alafu ile andiko linaposema hili andiko lisitolewe, jamani, tutakuwa tunamaanisha hatubahatishi. Akasema kwamba Yesu alipotimia miaka 12 alienda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi yake. Andiko langu la mwisho 26:39 kitabu cha Ayubu nishuke.
Ayubu. Ayubu 26
39 36.
36.
Kwa sababu alisoma katika Luka 2 mstari wake wa kuanzia 38 kwamba zilipotimia, alipofikisha miaka 12 Yesu alipanda kama ilivyokuwa desturi yake. Ina maana Mungu wao alikuwa na miaka 12. Futa Biblia 26 36
26 36.
36
Haya, 14.
36 26.
36.
Alafu brother, naomba nikusalimie nawe brother. Wewe ulikaa kwenye jiwe. Brother, salamu muhimu. Soma andiko.
Inasema, tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui. Hesabu ya miaka yake.
Ati nini?
Hesabu ya miaka yake.
Ati nini?
Hesabu ya miaka yake.
Hesabu ya miaka ya nani?
Ya Mungu.
Na Yesu alikuwa na miaka 10 na ngapi?
12.
Kumbe Yesu alikuwa na idadi ya nini?
Ya miaka.
Na Biblia inasema idadi ya miaka ya nani?
Ya Mungu.
Maliza.
Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Ndio. Kumbe hesabu ya miaka ya Mungu haijulikani. Ndio tukasema hii andiko ukitoa utachomeka. Labda naomba tu salama alafu
Angalia watu waliokaa miaka mingi kuwaliko nyinyi, watu wa Olekasesi bado wako kwa makaburi. Wewe unajua utaishi ngapi? Haujui. Siku ya mwisho ukifufuliwa ndio utajua mambo ni mazito.
Nyuma yako, nyuma yako.
Sasa naomba niwasalimie vijana nyinyi wawili. Njoo hapa vijana mnisalimie. Njoo. Kama ni mpira si ungesalimia Runi. Kwani unaweza muangalia mara mbili. Sawa zote tu. Unaitwa nani? Njoo. Unaitwa nani?
Daudi.
Daudi ni Muislamu rafiki yangu. Muislamu wewe? Si Daudi ni Muislamu. Hebu ngoja, haraka ni ya nini? Hebu kuja ndugu, kuja unisalimie. Unaitwa nani?
Artist.
Artist, Mkristo Muislamu?
Kristo.
Mmetoka Bolo? Hebu salimieni yule kijana pia muende zenyu. Msalimieni tu hivyo wawili tu. Ule mwenye ako pale na wainua mkono, msalimie bis muende. Hakuna tatizo. Msalimieni yule anataka kuambia pia, si ni kijana ama ni msichana? Ingekuwa ni demo amekuita rafiki yangu, unaweza kuniuliza hivyo? Hebu enda pale nikuone. Hebu soma ile 16 waraka wa Petro, mbona wakusalimie?
Inasema lakini ikiwa ni Mkristo asione haya.
Nani si Mkristo hapa? Aha, kwa hivyo usione haya. Ukiwa Mkristo usione haya. Yaani ukisalimia mwanaume mwenzako gotea, gotea mwanaume mwenzako rafiki yangu. Ubarikiwe sana. Hebu kumsalimia alafu tuende. Salamu. Hebu 16 16. Rudi.
16.
Kuja rafiki yangu, kuja, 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 kuja. Usiende, kuja, kuja. Njoo. Come in the name of kuja.
Hebu msalimie huyo kijana. Hapo anasema tumuoneshe salamu.
Haya.
Huyu ni msomi. Hebu msalimie kwanza. Hebu gota kijana, gota. Hebu kaa hapo uone salamu ni za gani. Umesema salamu 16:16 Rumi. Sikiliza hizo salamu alafu uende.
Aya 16.
Alafu confirm kama imeandikwa.
Kaa chini uione vizuri.
Uangalie vizuri kama hiyo salamu iko ama hakuna. Ubarikiwe kijana. Yaani hiyo salamu iko ama hakuna. Fanya haraka.
Aya inasema salimianeni kwa busu takatifu.
Nini? Mpe. Ati tusalimiane kwa nini? Hajaona, musongezee vizuri.
Ndio.
Rudia taratibu na umuoneshe.
Inasema salimianeni kwa busu takatifu.
Ndio. Yaani
Makanisa yote ya Kristo.
ala, kumbe makanisani yote ya Kristo, chukua kidogo, chukua hiyo chombo kidogo. Kumbe Biblia inatufunza makanisa yote ya Kristo watu wasalimiane kwa nini? Kwa busu. Hebu ni busu rafiki yangu, kama ni ukweli ni kanisani inafundisha.
Eh?
Rudia tena usikilize. Mpe mic. Wacha isomwe tena usikilize.
Nimeisoma.
Au umeisoma? Imeandikwa.
Eh.
Imeandikwa. Inasema tufanyeje?
Salimiane.
Vipi?
Wabusu.
Hebu nisalimie kwa busu. Sijakuita. Nasema hivi, Biblia inasema tusalimiane kwa nini?
Salimie huyo.
Msalimie kwa busu.
Ah, bwana.
Rudia tena hiyo andiko kama liko rafiki yangu.
Unataka
David, subiri, umeniambia unaitwa David.
hata nimuulize.
Na usema unaitwa David.
Eh.
Daudi, hufai kupinga maneno ya Mungu kweli.
Na unataka style gani?
Allah, hiyo staili ya Biblia hiyo. Rudia tena. Hebu mpe Biblia. Mpe Daudi.
Aya.
Daudi ni msomi, mpe Biblia na maiki.
Aya.
Atusomee kama imeandikwa. Soma hiyo Daudi.
Oh, si tushasoma mbona?
Irudia, labda hujaelewa ni salamu gani hizo. Wacha irudiwe.
Si tumesoma.
Inasemaje? Rudia tu.
Haya, tumesoma.
Haki usifiche rafiki yangu.
Eh?
Usifiche haki. Rudia.
Salimianeni kwa busu takatifu makanisa yote ya Kristo.
Kwa hivyo ukiwa church unafaa kusalimia mtu na nini?
Busu takatifu.
Ni busu basi rafiki yangu.
Takatifu.
Na hiyo utakatifu ni busu.
Ah, wenye unasema?
Si ndio ni busu? Yaani unipige munju.
Eh?
Unakataa?
Hiyo ni
Ni ngori rafiki yangu.
sio wamesema, sidhani, lakini ni busu, lakini
Na hebu wamesemaje? Rudia tena, sikiliza. Busu ni nini kwa busu ni nini?
si busu ya wapenzi.
Aya, ni nini kwa kizungu busu?
Yes.
Aha, wanakisiana watu wakisiani.
Si ya wapenzi.
Ndio nakuuliza, watu wanakisiana wakisiani?
Inasema busu takatifu.
Ndio, hiyo busu takatifu iko vipi tofauti na hiyo ingine?
Si ya wapenzi.
Ni ya nani?
Unasema ya wapenzi.
Lakini ni ya wapi?
Busu takatifu.
Ni ya wapi?
Kanisa.
Asante. Kwa hivyo ukienda church unapigwa nini? Mwa.
Si ya wapenzi.
Lakini ya wapi?
Kanisa.
Kwa hivyo kanisani unafaa upigwe nini?
Si ya wapenzi.
Ndio, lakini kanisani ndio unafaa upigwe nini?
Busu
Kwa hivyo ukienda church, ambia mchungaji akupe nini?
Gani? Atuonyeshe gani hiyo?
takatifu.
Nini?
Gani?
Busu takatifu.
Yaani akupiga mate ma
Tuonyeshe
Si ya wapenzi.
ma.
Si ya wapenzi.
gani?
Ala gani?
Atuonyeshe,
Takatifu.
Gani hiyo?
tuonyeshe kwa vitendo.
Haya.
Tuoneshe hiyo kwa vitendo.
Haya, si
Sikiliza Daudi.
chaja funzo salamu.
Asante Daudi. Wacha tusiende huko sana. Daudi, nisikilize. Tumeweka spika barabarani kukuhusia wewe uwe Muislamu, kwa sababu Yesu ni Muislamu, alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anavaa kanzu. Yesu hajaimba nyimbo, hajaenda church Yesu. Yesu wakati anaomba alikuwa anapeleka kichwa chini. Unanifahamu vizuri? Na Mungu ni wangapi rafiki yangu Daudi?
Mungu ni mmoja.
Ikiwa Mungu ni mmoja, kunaweza kuwa na njia mbili ya kwenda kwake.
Jesus is the way, the truth and the life.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu ndiyo njia na ukweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo lazima tufuate Yesu Kristo ndio tufike kwa nani?
Hapo hapo umepata kwa Mungu.
Kwa amani. Vizuri. Je, Daudi anafuata Yesu ndio afike kwa Mungu?
Ndio.
Vizuri, ubarikiwe. Kwa hivyo Daudi anaenda msikitini kama Yesu, sawa?
Yesu alienda msikiti gani?
Ina 16 Luka, mimi sijui, Biblia inajua.
Temple.
Wacha isomwe, si umeuliza.
Hiyo ni point. Mosque, kaa chini uconfirm dakika 2. Kama unacheza ball 90 minutes. Soma hiyo.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Wapi? Safi. Akafanyeje? Mpe chombo. Yesu ameingia wapi?
Synagogue.
Unajua maana ya sinagogi?
Synagogue ni temple.
Asante, ubarikiwe. Lakini Biblia imekosea, iko sawa?
Synagogue si temple.
Kibaki wewe alimaliza kazi. Hebu mfungulie tusomee nini maana ya sinagogi. Soma. Soma hiyo.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu wapi?
Ni Wayahudi.
Wayahudi ni kama Wakamba na Wajaluo, sawa? Lakini wao Wajaluo na Wakamba na Wakikuyu wanaingia wapi?
Hii ni msikiti ya Waislamu.
Sikiliza vizuri, usilete ujanja wewe.
Msikiti ya Wayahudi.
Hiyo tafsiri ya sinagogi kwa Kiswahili yenye tunaongea hapo ubarikiwe.
Msikiti ya Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia msikiti ya Ashaingia church.
Wayahudi. Hii ni ya Waislamu.
Asante, ubarikiwe. Ashaingia church.
Unajua the meaning of church?
Asijui, jifunze rafiki yangu Daudi.
Church ni waumini, church si building.
Ni nini?
Waumini wenyewe ndo kanisa.
Kwa hivyo waumini wenyewe ndiyo kanisa.
Ndio.
Yaani mkusanyiko.
Ndio, umepata.
Mkusanyiko ndiyo church.
Ndio.
Hebu sikiliza, Biblia inasema hiyo mkusanyiko ambayo ndiyo church iende wapi? 15:21. Fanya haraka. Matendo.
Muda
Ulio muda kwani na kwa rafiki yangu akipenda extra time mbona utokagi unaenda home?
Nataka kwenda.
Soma hiyo kwanza alafu uende. Sikiliza hiyo, umenifunza kitu. Kumbe kanisa si jengo. Ni nini? Umezima maiki hiyo. Sio nini? Inaongea hiyo. Kumbe mkanisa ni nini?
Watu.
Watu, sio nini?
Muda wangu tafadhali.
Sio jengo. Si ndio?
Ndio.
Sikiliza hiyo kanisa mkusanyiko inaingia wapi alafu uende na huo muda wako. Hamna tatizo rafiki yangu. Sisi tushakufikishia. Kumbe Yesu msikitini, Daudi church. Sikiliza hiyo church ambayo ni mkusanyiko, inasema Biblia muenda wapi? Soma.
Inasema 15:21 Matendo ya Mitume.
Maliza.
Inasema kwa maana zamani za kale Musa nao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tangu ndio wapi? Ndio. Wapi? Maliza.
Inasema basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote
Yaani na kanisa lote likapendezwa na sinagogi.
kuwachagua watu miongoni mwao
Ndio.
na kuwapeleka Antiokia.
Mpe.
Malizia.
Malizia.
Na kuwapeleka Antiokia pamoja na kuwachagua watu miongoni mwao aliyeitwa Barnaba na Sila waliokuwa watu wakuu katika ndugu.
Ndio. Ndio. Mpe. Kanisa lenyewe ambalo ni kusanyiko linapatikana ndani ya nini?
Synagogue.
Kumbe kanisa liko ndani ya nini?
Synagogue.
Ambayo kwa Kiswahili yako ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Ubarikiwe. Kumbe kanisa ukitaka linapatikana ndani ya nini?
Synagogue.
Ambayo ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kama kanisa linapatikana kwa msikiti, hii jengo ni nini?
Sijashika point yako na
Hujashika, nauliza wewe umesema hivi, kusanyiko ndio kanisa, sio kweli?
Eh,
Ubarikiwe. Kwa hivyo hizi majengo zinaitwa kanisa ni nini?
synagogue.
Church, Kizungu, Kiswahili kanisa.
Church. Eh, ndio.
Sinagogi inabaki synagogue, synagogue.
Sawa.
Haina kubadilika.
Sawa.
Si ni sawa?
Sawa.
Lakini wao waliotafsiri Biblia, kwa kuwa sinagogi ni jina la Kiyunani, kwa Kiswahili wakatafsiria David ni nini?
Sawa. Si tumesema msikiti.
Vizuri, ubarikiwe. Kumbe kanisa liko msikitini. Yaani Daudi wewe mzuri. Hebu nikupe zawadi ya mwisho pia. Sisi tunaenda kuswali. Sisi Waislamu huswali mara 5 kwa siku kama Yesu alipokuwa na swali mara 5 kwa siku. Na tunapeleka kichwa chini kama Yesu. Wakati wa kuomba Yesu alikuwa anapeleka kichwa chini hivyo. Na sisi tunafanya hivyo kila siku. Yesu hajaimba nyimbo. Mungu hataki nyimbo. Mungu hataki nyimbo.
Nataka nini?
Apelekewe kichwa chini basi. Na Yesu alipeleka kichwa chini. Na Daudi alipeleka kichwa chini. Lakini wewe Daudi waweka sense, upeleke kichwa chini.
Nisipopeleka kichwa chini Mungu hatanisikia.
Kabisa. Kumbe unajua tunauliza Yesu kama atakusikiliza.
Yesu ndiye anasema upeleke kichwa chini kama unataka kuabudu nani?
Bila ya kupeleka kichwa chini siwezi.
Hujawahi abudu Mungu kabisa. Yaani wewe ni mazoezi tu ya kulasima, umeenda unalala, unaamka, unaenda bora, lakini mambo ya Mungu iko kando na wewe kabisa.
Niko na swali.
Leta.
So nisipoweka kichwa, nikiweka kichwa chini nimwabudu Mungu, niende nifanye mambo yangu mbaya, hiyo sio, hiyo ni kuabudu Mungu kweli?
Ehe, ndio. Ehe, ubarikiwe. Hapa kufanya ubaya tofauti, kupeleka kichwa tofauti.
Ni mtu mmoja.
Ndiyo, lakini matendo tofauti. Ubarikiwe sana. Huwezi peleka kichwa chini ukiwa unafanya maovu, lakini ukishika DMC wako unafanya nini? Maovu. Sasa
So jibu lako ni gani?
jibu langu ni kwamba 4:10 Mathayo. Jibu langu hiyo.
Haya, ile ni 10 Mathayo.
Mzee wa church, naomba nikusalimie kidogo tu.
Anzia 9.
Naomba nikusalimie. Naomba usi. Unajua mzee umekaa SDA na watu wa SDA ndio wanaweka spika barabarani kusema Mungu alizaliwa, wakati Mungu mwenyewe hana sehemu ya kuzaa.
Haya,
Soma hiyo.
inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa.
Nini? Safi. Wewe sikiliza Daudi, wewe ni msomi. Ukisikia maana imeandikwa, yaani Daudi ubarikiwe. Tumeenda kuswali Daudi. Kuja kesho Daudi. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum. Mpe. Wa alaikum salam.